Matara, naoa Matara, Matara.
Mzee wangu, kama ulivyonishauri na ile wazo lako nimelifanyia kazi. Mimi kama mimi nimeamua kuongeza mke wa pili.
So kama nafagiria haujatulia, twakiguna njia baby wai moyo ninaumia.
Unanifananisha mimi na hao malaya yako, si ndio? Nataka hela ya chakula. Kama umeacha pesa zote ulikolala jana, sitakuelewa hata kidogo. Usinifanye mimi kama mtu wa kuku. Nitanywa leo, nitanywa kesho, siku zinasonga.
Kwa kweli mwanangu, unakuwa mnyonge kabisa kwa kuitaka hii ndoa kabisa, unaitaka ndoa kabisa kwa moyo mmoja, wakati kuna wenzio wanaichezea ndoa. Wewe unakosa amani kabisa, huna hata furaha, mpaka mamako ananinyima raha.
Huyo kiumbe yuko wapi?
Hiyo ndo salamu shemeji?
Bora useme wewe muogo, msimamii kiazi mizizi kibao.
Kipele, wewe una wivu.
Nani mie?
Eh.
Mimi ndo ninaivuna yule. Ah we, yani mimi nimtake? Ah we, usiniambie kabisa.
Huo wivu.
Mwanamke kama yule vitimbilele wa nini?
Sasa mbona kila siku haukauki mdomoni mwako? Amekukosea nini mke wangu? Hivi mwanamke, ujasiri huu wa kirukumu umetolea wapi?
Wana wanakujibu. Mimi nakuona kama mwanamke mwenzangu.
Mimi kila siku nakwambia ndugu yangu, huyu sio mwanamke. Yeye hapo kwa mfano angekuwa yupo mteja, sio mimi rafiki yako, si ushombuka sasa hivi. Mimi neno mbovu anakuja kuletea hadi hapa kazini. Anafikiria hapa lampo, hapa kazini bwana.
Ila sio mbaya, umekuja tu na mguu mzuri kabisa. Mimi mwezi ujao naolewa.
Unaolewa shoga yangu?
Mke wangu, mbona unanizalilisha mbele za watu?
Na kudhalilisha? Nimekutana na vile viungo vyako machizi yako, unajua mimi naambia nini mimi? Yaani wale mimi wakutukana, wanaambia kiuno hapo hapo, tumbo hapo hapo, shebongo kibao cha kashata kweli.
Bora Kimwaga umefika ndugu yangu. Maana ndugu yetu haelewi kabisa na anabishana na ukweli.
Ndugu yangu hata salamu.
Matara, naoa Matara, Matara, naoa Matara.